Hamis Mwagao Tabasamu atafuatiwa na Mheshimiwa Haji Amur Haji ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi kuchangia hoja iliyo mbele yetu kuhusiana na kadhia hii iliyotokea kwa ndugu yetu Mheshimiwa Luhaga Mpina. Mheshimiwa Spika, sisi kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba tunazo kanuni zinazotupaswa kuzichunga, lakini pamoja na kuzipata kuzichunga, tuna sisi wabunge wageni ndani ya bunge hili hatuwezi kujua hizi kanuni zote, lakini kuna wabunge wazoefu humu ndani. Sasa nikiangalia makosa haya yaliyotokea na kilichonipa hofu mimi nilivyosikia vikao 15 nikajua ni vikao ambavyo bunge hili linakaa, yani tunahesabu vikao vinne vya mwaka hivi vya kisheria na vikao vingine, nikajua kapigwa kadi ya nyekundu mpaka na vikao vingine, akija bunge la 26, kumbe ni siku 15. Hizi ni siku ndogo tu. Mimi nafikiri siku 15 ndugu yetu akikaa pembeni alafu akatafakari, akajitafakari, akaona amekosea wapi, basi atarudi, tutarudi, tutakuwa naye. Lakini ni kwamba mimi hofu yangu kubwa tu ilikuwa najua vikao 15, yani mpaka bunge la 2026 ndio nilipata hofu. Siku 15 ndogo hizi atavumilia tu kwa muda mfupi alafu atarudi. Lakini nachotaka kuzungumza mimi ni kwamba ukishajinasibisha kwamba ni mtetezi wa wanyonge alafu ghafla ukabadilika ukawa kubwa la maadui la kuwakandamiza wanyonge, mimi nimesumbuka sana kwenye kichwa yangu. Mheshimiwa Spika, kilichonisumbua mimi ni kwamba kumbe humu ndani ya bunge wazalendo tuko wachache sana. Kwa sababu kama niliyekuwa namuamini kwamba mimi ni mtetezi wa wanyonge, ghafla kageuka kuwa kubwa la maadui la wanyonge. Hey. Yaani kutetea grupu la wafanyabiashara saba, na sasa hivi kwa sababu nchi yetu si ya kijamaa, hawa wafanyabiashara saba hawa wenye viwanda hivi, kinachoniumiza mimi tu ni kwamba kwa sababu tu tumewapa jina.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Inatokea wapi?
Hapa kwa Bashiru.
Mheshimiwa Dr. Kakura.
Sina shida na mchango wake, ni maoni yake, lakini nchi hii ni ya kijamaa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Tabasamu, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea taarifa, ni nchi ya kijamaa, na mimi ndio nasema kwenye nchi ya kijamaa kama hii, na watetezi sisi wa wanyonge tunaojulikana humu ndani, akiwemo ndugu yangu Mpina, leo kageuka kuwa kubwa la maadui la wanyonge. Sasa naona hii adhabu inamstahiki. Lakini ninachotaka kuzungumza tu katika grupu la hawa wafanyabiashara ambao sisi tulikuwa tumewapa dhamana ya kumiliki hivi viwanda vya sukari, na viwanda hivi vya sukari vilikuwa vya serikali vingine. Sasa leo vinageuka tena kuanza kuwatesa Watanzania. Tumetukanwa sana juu ya sukari. Kilichokuwa kinaniumiza Mheshimiwa Spika ni kwamba ukijua tu bei ya sukari ya nchi nyingine, kwa mfano Brazil, sukari haizidi senti 60 kwa kilo. Hata ukiisafirisha ukaileta hapa. Mimi nimefanya biashara ya sukari Mheshimiwa Spika na kampuni inaitwa Tradeco. Nimefanya nao sukari kwa muda mrefu, biashara ya sukari, mpaka kampuni ile ikaja ikaondoka. Lakini nimefanya biashara ya kuuza sukari rejareja, naagiza Malawi, naagiza Kenya, naagiza Uganda. Ukichukua gharama hizo za sukari, Mheshimiwa Spika, tunapigwa sana kwenye sukari. Maamuzi yaliyochukuliwa na Mheshimiwa Waziri wa dhamana hii wa kilimo, Mheshimiwa Bashe, ni maamuzi ya kishujaa. Kwanza alikuwa anatakiwa Nzega angechongewa hata sanamu kuonyesha kwamba ni mashujaa wachache wenye kuchukua maamuzi makubwa. Naunga mkono sana hoja hii, lakini serikali Mheshimiwa Spika ichukue nafasi yake. Na wewe Mheshimiwa Spika, kutukanwa, mimi nimeumia sana kwa wastani, kwa sababu umedharauliwa vya kutosha. Adhabu iliyotoka basi inastahiki kwa ndugu yangu, baadaye ataomba radhi, atakuja, tutaungana naye. Asante sana.
Asante sana.